Wakati sherehe hizo zikiendelea katika eneo hilo, ndipo ulitokea ugomvi ambao uliwahusisha kijana ambaye anaitwa Peter Yohana John na David Deogratias. Vijana hao katika huo ugomvi ndipo ikatokea huyo David Deogratias akamshambulia mwenzake kwa kutumia kitu chenye ncha kali ambaye anaitwa Peter Yohana John na kumjeruhi kifuani. Na tukio hili lilitendeka wakati vijana hao wakiwa katika shamra shamra za kumwagiana maji kama ni sehemu mojawapo ya kusherekea sikukuu hiyo ya kuzaliwa kwa huyo mtoto katika huo mtaa. Sasa kufuatia tukio hilo, mtuhumiwa sasa aliyefanya kitendo hicho cha kumchoma mwenzako kwa kisu alitoweka mara baada ya kuona mwenzake ameanguka chini na hali yake imezidi kubadilika na jitihada za kumpeleka hospitali zikiendelea, akapata nafasi ya kutoweka. Majeruhi huyo alifikishwa katika hospitali ya Sekou Toure, ameendelea kutibiwa usiku kucha, lakini asubuhi ya leo tukapata taarifa kwamba amefariki. Jeshi la polisi tukishirikiana na wananchi tunaendelea na msako na jitihada kubwa kuhakikisha kwamba kijana huyu aliyefanya tukio hilo la mauaji anakamatwa, anachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kosa la mauaji ambalo lazima achukuliwe hatua. Huko katika bandari ya Mwanza Kaskazini, wote tunafahamu kwamba katika eneo hili la bandari kuna ujenzi mkubwa wa gati unaendelea. Sasa kuna bwana mmoja ambaye anaitwa Rizwan Songoro, ana umri wa miaka 45, mkazi wa Musoma, mkoa wa Mara. Alifariki dunia wakati anapelekwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu baada ya kuanguka kwa kutumbukia kwenye maji katika ziwa Victoria kwenye eneo hilo la gati ambapo alikuwa anafanya kazi za ujenzi wa bandari hiyo. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Bugando kwa uchunguzi, na baada ya uchunguzi kukamilika utakabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Tukio hili ni ajali iliyomkuta marehemu wakati yupo katika shughuli za ujenzi wa gati unaoendelea katika eneo hilo.
Nukta TV.